Na mtazamaji, hapa tuko na Jimmy Kindoki, ni shabiki mkubwa sana wa Yanga na anafahamika pia mitandaoni na hata watu pia wengine wa Yanga huwa wanampenda kutokana na vitu ambavyo anaposti na namna gani anajaribu kutoa madongo. Kama unavyojua timu zetu hizi mbili bila namna gani mambo hayawezi kwenda vizuri. Au vipi? Mambo vipi Jimmy?
Niambie bana.
Fresh mapema sana airport kuja kuisupport timu yako.
Ni kweli tumekuja kuipokea timu yetu, kama unavyoona wananchi wamejitokeza wengi sana kiasi kwamba mpaka nimeona walinzi hapa wameanza kuwaambia sasa msijae ndani, wengine mbakie nje. Watu wameshaujaza uwanja. Kama nilivyosema, sisi lengo letu msimu huu ni kujaza sehemu yote tutakapohitajika wana Yanga, sehemu yote tutakapohitajika, sehemu yote tutakapohitajika wana Yanga, basi tunaenda kujaza uwanja.
Njoo huko. Kalia huko, kalia huko, kalia huko. Bwana, kwanza hongereni kwa matokeo ambayo mmepata kule Botswana. Unaitizamaje Yanga ya msimu huu kimataifa zaidi na katika ligi na Simba ambayo leo imeweza kupata matokeo ambayo sio mazuri na kuweza kutoka katika mashindano ya Klabu Bingwa Afrika?
Yanga ya kimataifa itafika mbali sana. Lazima tuweke ushabiki pembeni, tuzungumze soka na tuzungumze ukweli. Sisi tumesajili msimu huu kulingana na mapungufu ambayo tulikuwa nayo, umeelewa? Yanga ilikuwa na mapungufu kwenye upande wa golikipa, lakini beki kidogo, katikati pamoja na ushambuliaji. Tulikuwa tunamtegemea Makambo, Makambo ameondoka. Sasa hivi tumeingiza sasa forward zaidi ya wanne pale mbele. Tuna PS Mashine, umeelewa, Patrick Sibomana, tuna Sadney, tuna Maibin Kalengo, umeelewa, tuna Juma Balinya, alafu tuna kaka jambazi David Molinga. Sasa kwa forward line hiyo, Mapinduzi Balama yuko pembeni. Wewe utakosaje kutoa? Yaani tukikuuliza unatoa utoi, lazima utoe. Ndo kampeni yetu na ndo slogan yetu ya msimu huu. Kwa hiyo Yanga hii lazima ichukue ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Lazima tuchukue ubingwa wa kombe la SportPesa, kwa maana nataka tumfunge Everton. Umeelewa? Lakini kwa sababu Everton alifungwa na nani wale? Na Everton alifungwa na Sharks.
Ile timu ya Kenya, Kariobangi Sharks.
Yes. Yes, alifungwa na Kariobangi Sharks ambao sisi tulijaribu kupimana nao uzito. Kwa ina maana sisi sasa hivi tuko tayari kukabiliana na Everton. Na sio tu Everton, kwa Yanga hii ninavyoiona, kwa timu hizi za Uingereza zinazosuasua, hakuna timu yoyote ya kuisumbua ya Uingereza, especially Uingereza ya kuisumbua Yanga hii.
Lakini Simba uliona ilicheza na Sevilla hapa.
Simuona alikula goli 4. Tatizo la Simba ni moja, beki mbovu. Huwezi kuchukua beki yenye umri mkubwa kama ule. Mtu kama Pascal Wawa na miaka 54, ukichukua mfupa wa Pascal Wawa ukienda kupima, yani hata ile carbon 14 inaweza ikagoma. Wazungu wakimwona mtu kama Pascal Wawa, umenielewa? Wanaweza taka tushtaki kwamba kwa nini mnamtumia huyu mchezaji, umri umeshaenda, akivunjika huyu aungiki, umenielewa? Kwa hiyo timu kama ile unapocheza na Sevilla lazima ufungwe. Sasa Yanga hii ni tofauti na ukuta wa Berlin, ina kipa nyani Faruku Mikonomia, unawezaje kuifunga? Kwa hiyo sisi tumeanza kuimarisha idara ya ulinzi, alafu mbele sasa ndo kuna wale wanaitwa utatoa utoi. Leta ligi, leta timu yoyote ya Uingereza hapa Tanzania, hatoki. Tukienda ugenini hatoki. Sisi hatuchagui, tunakupiga popote. Sifa yetu kubwa sisi kwamba hatutaki kucheza dakika 90 bila kufumania nyavu, na ndio maana tukishindwa kabisa ndio tunaingiza kaka jambazi David Molinga Falcao, utatoa utoi huyo. Huyo akiingia lazima akabwe na beki wawili, umeelewa?
Lakini inaonekana kama bado mashabiki wa Yanga huyu Molinga ambao wanamzungumzia bado kuna kitu hawajamuelewa.
Hao mashabiki ambao hawajui mpira, umeelewa? Mchezaji yote apimwi kwa mechi moja au mbili duniani kote. Mchezaji kwenye pre-season ndio sehemu yake ya kujitathmini, umeelewa? Mwalimu anatumia mfumo upi? Je, yeye anaweza kukopu na mazingira, umeelewa? Wewe ukitolewa hapa kwenye joto ukipelekwa sehemu za baridi, lazima itachukua muda kukava ile eneo, umeelewa?
Haitakuwa kama ile ya Kindoki.
Hapana. Molinga anaonesha ana uwezo, umeelewa? Alikotoka rekodi zake tunazo. Mimi niliwahi kupiga simu Kongo. Molinga alivyofika hapa, mimi niliwapigia simu baadhi ya watu ambao wanakaa Kongo, ambao mimi na urafiki nao, akanambia kama Molinga amekuja huko, tegemea vitu vifuatavyo: aidha kuchana nyavu zinazolala uwanjani, au kitengo cha Muhimbili pale kile cha Moi cha mifupa, basi watengeneze chumba maalum cha kupokea magolikipa. Atakuvunja mikono magolikipa kwa sababu ni mtu ambaye ana msuli wa kutosha. Yaani sehemu ya kukimbia anaona kwa nini jichoshe, anapiga mashine.
Unamzungumziaje Molinga na beki ile ya Wawa na Erasto?
Simba hii kama tutawawekea Molinga tunawapiga goli 3.
Nje ndani kama popo bawa. Akikupiga mara ya kwanza usiposema anakurudia. Kwa hiyo kwa Molinga atakapokaa pale mbele lazima Wawa pamoja na mwenzake Nyoni watafute na mwingine wawe watatu ndio amkabe mtu mmoja. Wakishafanya hivyo, kwa maana hiyo watakuwa pungufu. Wakishakuwa pungufu sasa, Patrick Sibomana, Juma Balinya, Sadney lazima wakufunge kwa sababu muda mwingi utakuwa unamkaba yule kaka jambazi, unasahau hawa wadogo zake. Ndio maana nakwambia msimu huu Simba hatoki, lazima tumtandike.
Lakini kwa msimu uliopita mliteseka sana juu ya Simba.
Msimu uliopita Yanga kidogo ilikuwa haiko vizuri, nimeshakueleza changamoto ambazo tulipitia, umeelewa? Lazima ukubali, lakini na wao lazima wakubali msimu huu Simba ni mbovu. Simba hii haina tofauti na gazeti la jioni. Yaani gazeti watu wananunua asubuhi kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali. Ukiona mtu ananunua gazeti la jioni, la nini hilo? Umeelewa? Simba hii niko tayari kwa mtu yoyote yule ambaye anabisha mechi ya Simba na Yanga pale Taifa.
Leo unataka kumweka nani?
Hebu naomba ninyamaze.
Ah, oh, kama unataka kutoa simu sema.
Ah, no, naomba ninyamaze. Kwa sababu mimi nilishawaambia hii mechi waliocheza jana hii, jana kati ya Simba pamoja na UD Songo.
Simba na UD Songo ya.
Umenielewa? Ile mechi mimi niliwaambia hapa Simba hatoki, na nilikuwa na sababu za msingi. Na mpaka nikasema kama Simba atatoka kwenye mechi atashinda, atawatoa UD Songo, basi mje mchome vyeti vyangu. Unaona kilichotokea? Simba ametoka, si ndio?
Ah ah.
Bana, timu imefika.
Imefika jamaa, twende twende. Twende zetu.